Shukuru NBC kwa kukubali na kutimiza masharti ya kuanzishwa kwa TIRA Trust Account. Akaunti hii ya dhamana ni muhimu sana kwenye soko letu kwa ajili ya kumlinda mkata bima. Watoa huduma wa bima kwa maana ya makampuni ya bima yanatakiwa kuhakikisha kwamba kila wakati wana ukwasi kwenye benki unaotosha kulipa madai na mafao yaliyoiva ya kibima. Na ili kufikia hitaji hilo la kisheria, sheria ya bima imetoa section 20 ya kanuni za bima imetoa masharti kwamba kampuni ya bima lazima iwe na mtaji wa nusu ya mtaji wake kwenye trust account ambayo itaanzishwa na mamlaka, kitu ambacho ndo tumekifungua leo. Tumewapa mafunzo maafisa wa fedha, maafisa wa operation na watendaji wakuu wa makampuni namna ya kusimamia hiyo trust account. Trust hiyo ni muhimu sana kwenye kuhakikisha kwamba kila wakati tuna ukwasi.
Naitwa Theobald Sabi, mkurugenzi mtendaji wa benki ya NBC. Sisi leo tunayo furaha kwamba kama benki tumetimiza matakwa, masharti yaliyowekwa na TIRA, na kwa hivyo leo hii tumefanya semina hii kwa ajili ya makampuni ya bima ili basi akaunti hii kama trust account hii ya NBC ianze kutumika, na tunategemea kuwapa wateja wetu makampuni ya bima huduma iliyo bora zaidi, hasa kwa kutumia mifumo ya kielektroniki, kwamba wao kama kampuni za bima wataweza kufuatilia mwenendo wa trust account hii kupitia mfumo wa kielektroniki. Lakini si hivyo tu, TIRA yenyewe itaweza kufuatilia mwenendo wa akaunti hii kupitia mfumo wa kielektroniki. Kama ambavyo kamishna wa bima ameeleza, akaunti hii inaendeshwa kwa masharti maalum kwamba pesa hii inakwenda kuwekezwa Benki Kuu na ikiiva ikirudi kwenye akaunti inarudi kwenye trust account, haiwezi kwenda pengine popote pasipo kibali cha kamishna. Kwa hiyo kamishna ataweza kuangalia kwa urahisi zaidi mwenendo wa akaunti hii kupitia mfumo wetu wa kielektroniki.
Naitwa Abubakar Ndwata, ni mkurugenzi wa usimamizi wa soko la bima, natokea TIRA. Kwanza ni wapongeze NBC kwa kazi kubwa wamefanya. Wamefungua hii TIRA Trust Account kama ambavyo amesema kamishna. Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale wakata bima wamelindwa ipasavyo. Kwa hiyo moja manufaa utaona hata kama kuna kampuni ilikuwa na pesa kidogo, sasa tunailazimisha kuweka fedha, na kwa hiyo kutakuwa na fedha kwenye circulation, kuwataka wanaweka hela Benki Kuu, na kwa hivyo tutakuwa tumelinda wakata bima, lakini pia tumeweka pesa kidogo, tumeweka akiba. So unajua akiba nayo ni muhimu. Kwa pesa hizi kimsingi ni kwamba kampuni na inaposuasua kwa mfano kuwalipa wale wanaodai kampuni, sisi kama mamlaka tukaingia pale tukachukua sehemu yake na tukalimaliza lile. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia sasa kuwaomba Watanzania watumie huduma za bima. Unajua ukiwa na bima unalala usingizi, si ndio jamani? Hata kama kwenye kilimo, na sasa hivi tunakwenda kwenye kufikia wananchi wengi zaidi kwamba kuna bima mpaka za kilimo.